Shalom, shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nyote popote pale mlipo ulimwenguni kote, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mwingine ambao Bwana amenipa kibali kwa ajili ya kufikisha ujumbe ambao Bwana amekusudia uwafikie popote pale mlipo. Bwana asifiwe. Leo nimekuja na somo ambalo linasema Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. Yesu ni Mungu. Tutaenda kuona kwa mujibu wa maandiko kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya kwa nini Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo kuna Wakristo duniani wanajua Yesu sio Mungu. Sasa kama wewe ni miongoni mwao, basi ujumbe huu ni kwa ajili yako uweze kuelewa. Sikiliza kwa makini, shika Biblia yako tuweze kwenda pamoja neno kwa neno, maana yeyote atakayehubiri Injili ambayo haitokani na neno la Mungu, ambao ni mwongozo au ni msingi ambao tuliwekewa ili tuufuate, basi huyo hatakiwi kusikilizwa wala kupokelewa, maana anatokana na muovu. Lakini yule anayekufundisha kwa mujibu wa neno, basi anatoka kwa Mungu na unapaswa kumsikiliza, maana amekuja kwa ajili yako kukukamilisha. Bwana asifiwe sana. Usiwe mbishi wa kuongea, kuwa mbishi kwa kulijua neno. Bwana asifiwe sana. Jivunie kulijua neno. Bwana asifiwe, kwa sababu Wakristo wengi wana tabia ya kutokusoma maandiko. Kwa hiyo unaweza ukakuta amesoma kitabu cha Luka hata hajakimaliza, amesoma tu vifungu kadhaa. Sasa huyo mtu unaanza kumwambia habari za neno la Mungu, alafu anaanza kukubishia. Bwana asifiwe. Sasa shika Biblia yako ambayo ni mwongozo wa watakatifu wote, maana imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii, ili twende pamoja kujua kwa nini Yesu ni Mungu na ni Mungu kivipi. Bwana asifiwe sana. Nitaanza kwa kuainisha jina la Mungu. Bwana asifiwe. Pointi yetu ya kwanza tutaanza nayo kujua Mungu ana jina au hana jina, na jina la Mungu sasa ni lipi? Bwana asifiwe. Hapo ndipo tutafikia kwenye tamati kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninafungua Biblia yangu, basi nitaanza na kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 16 kujua Mungu ana jina au hana jina. Bwana asifiwe. Ana majina au ana jina? Bwana asifiwe sana. Ninasoma kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 16, nasema, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Jambo la kwanza, kitabu cha Kutoka kinaanza kutuambia kuwa Mungu ana jina, jina moja. Sikiliza kwa makini, Mungu ana jina moja, na hilo jina linapaswa kutangazwa ulimwenguni mwote. Bwana asifiwe. Dunia yote inapaswa kulijua hilo jina, ni moja tu. Kwa hiyo tunafunuliwa andiko la kwanza linalotoka kitabu cha Kutoka kuwa Mungu ana jina, hana majina. Mungu ana jina moja tu ambalo ndilo jina lipitalo majina yote. Katika jina hilo ndilo ukuu wa Mungu unaonekana. Bwana asifiwe sana. Hapa ninakuonyesha tu kuwa Mungu ana jina, sio majina. Mungu hana majina mawili, matatu, manne. Mungu ana jina moja tu. Bwana asifiwe. Hizo zingine zote unazozisikia ni sifa. Hata Mungu ni sifa, Baba ni sifa, niko ambaye niko ni sifa, kwamba yeye alikuwepo tangiepo na ataendelea kuwepo na milele atakuwepo. Bwana asifiwe. Mzee wa siku, Emanueli, Mungu yu pamoja nasi. Hizo zote ni sifa, sio majina. Sasa twende tukalijue jina la Mungu ni lipi. Bwana asifiwe. Lakini nitathibitisha kwanza kwa maandiko ya kadhaa kuwa Mungu ana jina. Bwana asifiwe sana. Nitasoma tena Kutoka 20. Kutoka 20, Kutoka 20 sura ya 24.
Bwana asifiwe. Nathibitisha Mungu ana jina. Maandiko anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zote juu yake, sadaka zake za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Mungu anasema nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Mungu ana jina moja, na Mungu ana jina na ni moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya maandiko yote ninayokusomea ni uthibitisho kuwa Mungu ana jina. Yeye mwenyewe anasema ana jina, atatia jina lake, atatupa jina lake. Sasa Agano la Kale linatuonyesha Mungu anataka kutufunulia jina lake, lakini ni kwa baadaye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naenda kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 19:12, 19 sura mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usiape uongo kwa jina langu. Mungu ana jina moja tu, na akasema usilinajisi jina la Mungu wako. Bwana asifiwe. Mungu sio jina, kumbe Mungu ana jina. Ni lipi hilo jina? Ndilo tunalolitafuta tulijue kwa mujibu wa maandiko. Ni jina gani? Mungu anaitwa nani? Bwana asifiwe sana. Hapa tunaanza kufunuliwa kuwa Mungu ana jina. Ni Mungu lakini ana jina, na jina ni moja tu, sio mawili wala matatu. Bwana asifiwe. Ninafunua tena kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 21:7, 21 mstari wa 7 inasema, maandiko yanasema, lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Bwana asifiwe. 21:7 Wafalme wa Pili. Sorry, niko Samueli, naenda Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 21:7, Wafalme wa Pili 21:7, 21:7 inasema Wafalme wa Pili 21 mstari wa 7 inasema, akaniwekea sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya nyumba ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani mwanae, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyoichagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele. Bwana asifiwe sana. Mungu anatufunulia kuwa jina la Mungu linapatikana katika taifa la Israeli. Katika taifa la Israeli linapatikana katika nyumba ya Daudi kupitia uzao wake ambaye ni Sulemani, ambapo anasema katika Yerusalemu ataliweka katika kabila zote Yerusalemu, katika kabila ya ambayo anatoka Daudi, ambaye anatoka katika kabila ya Yuda. Bwana asifiwe. Katika nchi ya Israeli nitaliweka jina langu milele. Kwa hiyo Mungu anakuja kuanza kutuonyesha kuwa jina lake linakuja kufunuliwa katika taifa la Israeli, katika taifa la Israeli, katika makabila yote 12 ya wana wa Israeli, kabila la Yuda, maana Yuda Daudi anatoka katika kabila la Yuda.
Bwana asifiwe. Na katika Daudi inakuja katika uzao wa Sulemani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ana jina. Mungu ana jina. Ni lipi? Tuendelee kusoma maandiko basi tutaelewa. Sasa ninahama Agano Jipya, Agano la Kale, ninaenda Agano Jipya. Bwana asifiwe. Ninaenda Agano Jipya. Je, Agano Jipya linafunua kuwa Mungu ana jina? Bwana asifiwe. Lenyewe linaanza kutoa conclusion gani kuhusu Mungu kuwa na jina? Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana 17:5-6. Yohana 17 mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, anasema na sasa Baba unitukuze mimi. Ni majina ya Kristo, anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anasema Mungu amtukuze. Bwana asifiwe. Amtukuze yeye, kwa maana utukufu ule uliokuwamo pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako, huo utukufu uko ndani yangu. Kwa hiyo ule mwili ambaye ni Kristo, ni Masihi, Bwana asifiwe, ni mpakwa mafuta, mwili uliozaliwa na Mariam, unamuomba Mungu kwamba Mungu nitukuze, kwa maana mimi nawe, unitukuze mimi pamoja nawe. Kwa hiyo ule mwili uliozaliwa Mariam ulikuwa pamoja na Mungu. Mungu alikuwa ndani yake, kwa sababu Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Kwa utukufu ule uliokuwamo nao, ulikuwa nao pamoja kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa maana ile roho ambayo inakaa ndani ya ule mwili uliozaliwa na Mariam, ambao ule mwili ulikuwa unaitwa Kristo. Bwana asifiwe. Sasa ile roho inayokaa ndani yake ni Mungu, ambao huyo Mungu alikuwapo tangiapo, ambaye ndo niko ambaye niko. Bwana asifiwe. Mstari wa 6 unasema jina lako umewadhihirishia watu wale walionipa, wale watu ulionipa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Bwana asifiwe. Sikiliza kwa makini. Mstari wa 6 unasema, Yesu Kristo anasema jina lako nimewadhihirishia. Jina la Mungu limedhihirishwa na Kristo. Sawa? Jina la Mungu limedhihirishwa na Kristo. Ni jina gani? Ni jina la Yesu Bwana, ambao Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Ni ule mwili uliopakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili Mungu aje akae ndani yake. Utanielewa taratibu. Mungu aje akae ndani yake. Bwana asifiwe sana. Anasema sasa lile jina lako, maana Mariam aliambiwa huyo mtoto ataitwa Yesu, hilo jina lilitoka mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jina la Mungu linakuja kutambulishwa. Bwana asifiwe sana. Jina lako nimewadhihirishia. Kwa hiyo aliyedhihirisha jina la Mungu ni nani? Ni Kristo, ambaye alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu sio jina lake. Ule mwili haukuwa unaitwa Yesu, ila Yesu ni jina la Mungu ambao ulipewa ule mwili kwa sababu Mungu anakaa ndani yake ule mwili. Bwana asifiwe. Hapa tutaenda kwa maandiko taratibu, utaelewa, maana tunasoma maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatudhihirishia. Yesu mwenyewe anasema jina lako nimewadhihirishia watu. Kwa hiyo kama Yesu ametuamuru kutumia jina, kama Kristo ametuamuru kutumia jina fulani, basi hilo jina ndo jina la Mungu mwenyewe. Maana hata Yesu anasema jina lako. Kwa hiyo jina la baba yake ambalo ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Nitakuja kufundisha siku Bwana akinipa kibali tofauti ya Kristo na Yesu. Bwana asifiwe. Tofauti ya Kristo na Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina lako nimewazilishia wale watu ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, nami neno lako wamelishika.
Bwana asifiwe sana. Sisi ndo tumepewa hilo neno na Kristo na jina likadhihirishwa kwetu. Je, wewe Mkristo unayejiita Mkristo, ni jina gani tunalolitumia sasa ambalo Kristo ametudhihirishia? Ni Yesu. Hilo ndo jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nielewe kwa makini. Nielewe kwa makini. Ndo jina la Mungu. Nafungua tena kitabu cha Yohana 17 hapo. Naruka naenda mstari wa 11. Bwana asifiwe. Mstari wa 10, sura ya 17 mstari wa 11 Yohana. Bwana asifiwe. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Bwana asifiwe. Uwalinde hawa ili wawe na umoja katika kama sisi tulivyo. Bwana asifiwe. Nitarudia huu mstari. Wala mimi simo tena ulimwenguni. Kristo anasema yeye hayuko tena ulimwenguni, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Ni sisi ambao tumeachwa hapa, ambao sisi tunaifuata imani ya Kristo. Anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo, Kristo halikuwa jina lake, ila ni jina la Mungu. Maana Mungu aliahidi kutambulisha jina lake duniani, na hilo jina ndilo watu walitumie hapa duniani. Huyu ni Yesu Kristo, huyu ni Kristo anasema. Bwana asifiwe. Lazima utenganishe, ujue kutenganisha Kristo ni nani, Yesu ni nani. Bwana asifiwe. Ukisikia Kristo ni mwili ule uliozaliwa na Mariam. Na Biblia kuna mahali imetaja tu Kristo iko peke yake. Bwana asifiwe. Na kuna mahali inaita Yesu Kristo, yani ule mwili uko kwenye ofisi ya kiungu. Bwana asifiwe. Uko kwenye nafasi ya kiungu. Ndiyo maana Yesu alikuwa anaongea kama mwana, kama mmiliki. Kuna muda anaongea kama mwana, kuna muda anaongea kama mmiliki. Bwana amesema, Bwana asifiwe. Ndiyo maana mpaka Wayahudi wakasema, mbona huyu amekufuru, anajiita mwana wa Mungu na anajifananisha na Mungu. Bwana asifiwe. Yaani anajiita mwana wa Mungu na anajifananisha na Mungu, kwa sababu kuna muda alikuwa anaongea kama Kristo, kuna muda anaongea kama Yesu Kristo. Hata Biblia imeandika kwamba kuna muda iko imeandika Kristo peke yake, na kuna wakati inaandika Yesu Kristo, kuna wakati inaandika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Lazima ujue namna ya kutenganisha na kupambanua. Kwa nini imeandika Kristo Yesu? Kwa nini imeandika Yesu Kristo? Kwa nini imeandika Kristo? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Tunasema Yesu, Mungu yu ndani yangu nami ni ndani yake. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema usijihangaishe kutafuta ufalme wa Mungu, maana unakaa ndani yako. Maana Mungu yuko ndani yako nawe uko ndani yake kama unafuata misingi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na jina hilo ambalo linatulinda kwalo, tunaishi kwalo, ni jina la Yesu Kristo. Sasa hapa tunaanza kufunuliwa jina la Mungu ni lipi. Bwana asifiwe sana. Jina la Mungu ni lipi? Ni Yesu. Bwana asifiwe. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako. Yesu alitulinda alipokuwa pamoja nasi. Alipokuwa pamoja na wanafunzi, Yesu aliwalinda kwa jina la Mungu. Anasema kwa jina lako naliwalinda. Bwana asifiwe. Ulionipa. Wale wanafunzi imeandikwa hatapotea hata moja, ila yule ambaye alikuwa ni muasi tangiepo. Bwana asifiwe. Na hakupotea hata moja, aliwalinda kwa jina la Yesu Kristo, ambao ni kwa jina, aliwalinda kwa jina la Yesu ambalo ndo jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nifuate kwa makini. Jina la Mungu. Mungu ana jina moja tu ambalo ndo jina lipitalo majina yote.
Bwana asifiwe. Na hilo jina ni Yesu Kristo. Na hapa Kristo mwenyewe anakiri aliwalinda wanafunzi kwa jina hilo, kwa jina ulilonipa. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yohana ananukuu maneno ya Yesu, kwa maana ni mtume huyu ambaye alitembea na Yesu, ananukuu maneno ya Yesu alivyokuwa anasema. Bwana asifiwe. Nami nimewalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kwa hiyo ni Yuda peke yake ambaye alipotea, na huyo alipotea kwa sababu yeye alikuwa ni muasi tangiepo, ili andiko litimie. Lakini wale wengine wote aliwalinda, na hakuna hata mmoja aliyezulika akiwa kwenye mikono ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nifuate kwa makini sana. Kwa hiyo Kristo anatutambulisha, analitambulisha jina la Mungu hapa duniani. Na anatuambia kabisa hilo jina sio lake, ni la baba yake, na hilo jina ametuachia sisi. Ni jina gani ambayo Kristo amekuachia kama sio Yesu Kristo? Bwana asifiwe. Kama sio Yesu, ni jina gani ambalo mapepo analitii? Ni jina gani ambalo magonjwa yanalitii? Ombeni lolote kwa jina langu. Ni jina gani? Ni Yesu, ni jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio jina la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ninahama kwenye kutambulisha jina la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ninaenda kuainisha maandiko ambayo yanafunua kuwa Mungu Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Nafikiri umenielewa kuwa Mungu ana jina na jina hilo ni nani. Sasa hapa ushajua Yesu ni jina la Mungu. Sasa Mungu mwenyewe ndiyo Yesu Kristo, ambaye yeye alikuwa anamuita Baba, ndiye yeye mwenyewe. Kwa sababu alikuwa anatenganisha Baba, anapoita Baba anajiweka kwenye nafasi ya Kristo ambaye ni mpakwa mafuta, ni ule mwili uliozaliwa na Mariam. Kwa hiyo unapo represent unaita Baba, ile roho ikayo ndani yake. Ndio maana anasema Baba yu ndani yangu nami ni ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitaanza kusoma kitabu cha Isaya. Nitaanza kusoma kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamme, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Sikiliza kwa makini. Naye ataitwa jina lake. Sasa kumbe jina liko kwa huyu mtoto atakayezaliwa, ni mtoto mme. Nabii Isaya anatoa unabii juu ya ujio wa Kristo duniani. Bwana asifiwe. Anatoa unabii juu ya ujio wa Kristo duniani kuwa atazaliwa mtoto mme na uweza wa kifalme utakuwa juu yake. Ufalme gani? Ufalme wa Mungu uko mabegani mwake wote. Bwana asifiwe. Na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Hizi ni sifa sasa. Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kumbe huyo mtoto ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu na ni Baba wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kristo ndiye Baba wa milele. Yesu ndiye Baba wa milele, kwa sababu Isaya anatoa unabii na anatuambia huyo mtoto anaitwa nani na uhusika gani, maana uwezo wa kifalme uko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Acha kushupaza shingo, hili ni neno la Mungu. Tafasiri neno katika roho, utaelewa neno la Mungu linamaanisha nini. Nami nimeletwa kukupa maarifa ambayo itakuwezesha kuliishi neno la Mungu kwa ukamilifu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Siko hapa kuleta porojo, siko hapa kuhubiri dini, siko hapa kuhubiri nionekane. Niko hapa kufikisha kile ambacho nimeambiwa nikifikishe. Nipo hapa kulitimiza kusudi la Mungu. Nimesimama ili watakatifu wakamilike. Bwana asifiwe, maana ndo kazi niliyoitiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 na 19. Maandiko anasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa sababu hakuvunja Sabato tu. Yesu alivunja Sabato. Sasa hiyo ni mada nyingine. Hakuvunja Sabato tu, mbali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, akajifananisha sawa sawa na Mungu. Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia. Bwana asifiwe. Yaani hata Wayahudi walilitambua hili kwamba huyu anasema Mungu ni baba yake. Kwa sababu gani? Ule mwili ambao ni Kristo, ambao ni mwili uliopakwa mafuta, uliozaliwa na Mariam, ulizaliwa kwa uweza wa Mungu, ulizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ule mwili uliozaliwa na mwanamke na Mariam. Sasa huu mwili umuite nani baba kama ni yule aliyeutengeneza ndani ya tumbo la Mariam? Kwa hiyo Kristo kuita baba Roho wa Mungu, akumuita Mungu Baba ni kwa sababu ule mwili uliozaliwa na Mariam ulitengenezeshwa kwa uweza wa Mungu. Ndio maana ule mwili anaposema baba anajiweka kwenye uhusika wa Kristo kwamba mimi kwa wanadamu, kwamba yeye ni mwanadamu. Amejiweka kwenye uhusika wa mwanadamu kwa sababu alikuwa na mtazamo wa kimwanadamu. Bwana asifiwe. Sasa ndipo anajiita mwana, alafu Mungu anamuita baba. Sasa wakasema hajakosa kuhusu Sabato tu, bali anasema Mungu ni baba yake, tena anajiweka yeye kuwa sawa sawa na Mungu. Sasa uniambie, kuwa sawa sawa na baba yako maana yake nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, hilo ndio liko hivyo. Hakuna kupinga, hakuna namna ya kukwepa, hakuna namna ya kukataa. Bwana asifiwe. Mstari wa 16 unasema, wa 19 unasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila ile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa hiyo Yesu, ule mwili ambao ni Kristo ambao ulizaliwa na Mariam ulikuwa hauwezi kutenda shauri lolote kwa matakwa yake, mbali kwa uweza wa Roho ikaayo ndani yake ndio ulitenda jambo. Kwa ndio maana haulikuwa hauwezi, Kristo alikuwa hawezi kutenda jambo lolote mbali kwa uweza wa kiungu ndani yake. Ndio maana anakuambia hawezi kutenda jambo lolote ila ambalo anaona Baba anatenda ndilo atakalolitenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake alikuwa hatembei kimwili, alikuwa anatembea kiroho. Bwana asifiwe. Ndiyo maana hakuonekana anajishughulisha na tendo lolote la kimwili, kwa sababu anayoyatenda si kwa shauri lake, mbali ni kwa uweza wa Mungu ndani yake. Yesu alioa, Yesu alitenda dhambi, Yesu alitukana, Yesu alifanya kosa. Mungu Yesu Kristo hakuwa na kosa lolote, kwa sababu yote ambayo alikuwa anatenda ni kwa uweza wa Mungu, ni Mungu anaamua yatendeke. Ule mwili hukuwa na mamlaka, ila roho ikayo ndani yake ndio ilikuwa inaamuru tenda hili, tenda hili, tenda hili, kwa ajili ya kusudi na ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nasoma kitabu cha Wafilipi. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 2, Filipi 2 kuanzia mstari wa 5. Filipi 2 kuanzia mstari wa 5. Bwana asifiwe. Sasa hapa uwe makini sasa. Sasa wanafunzi hapa Wamesikia sana kuhusu Baba. Kristo anaita Baba, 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 Baba. Sasa hii siku sasa wameamua kumuuliza, wanataka kumjua Baba ni yupi. Sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema, tuanzie mstari wa 4. Neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Wafilipi 2 sura ya pili mstari wa 4, maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yote. Kila mtu asiangalie. Filipi. Bwana asifiwe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya mwingine. Bwana asifiwe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Sikiliza kwa makini. Hapa sasa anaitwa Kristo Yesu. Yaani ni ule utendakazi ambao ulikuwamo ndani ya mwanadamu ambaye Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Muwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani yake. Maana yake kilichokuwa kinakaa ndani yake ni nini? Ni Roho wa Mungu. Sasa tutizame, tuwe na nia ya kiungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 nasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kumbe huyu Kristo ambaye alionekana hapa duniani, hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, ambaye aliona kule kuwa sawa sawa na Mungu hakufai kitu. Bwana asifiwe. Mungu kuwa ni si kitu cha kushikamana nacho. Kwa sababu ya upendo Mungu ambao anaupenda mwanadamu, aliona hakuna sababu ya kushikamana na ile nguvu aliyokuwa nayo. Sasa akaamua kutengeneza misheni yeye mwenyewe ya kuja kumuokoa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ashatenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki, akatengenezesha mwili ambao duniani hakukuwa na mtu mkamilifu wa kuweza kutoa hii dhambi na laana hii. Ikabidi atengenezeshe mwili ambao umepakwa mafuta ambao unaitwa Kristo, ili Mungu aje akae ndani yake. Kisha huu mwili Mungu afanye kazi ya kupatanisha kati ya mwanadamu na nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya kazi ya kupatanisha kati ya mwanadamu na nafsi yake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mission ya Mungu. Ndiyo maana anasema aliona kuwa sawa sawa na Mungu kuwa hakufai kitu cha kushikamana nacho. Mbali, mstari wa 7, mbali alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani Mungu akajifanya kuwa hana utukufu. Maana yake ni yeye amekuja kufanya hiyo mission ya kujipatanisha, ya kupatanisha kati ya mwanadamu na roho yake mwenyewe. Maana Mungu ni roho. Sasa anawezaje Mungu kuja katika roho kwa mwanadamu? Mwanadamu hataweza kumuelewa. Mungu akaamua kutengenezesha mwili ambao ukaitwa Kristo, ni Masihi, ni mpakwa mafuta. Ule mwili ambao roho hiyo ya Mungu itakuja kukaa ndani ya huo mwili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu afanye upatanisho na mwanadamu, amuondoe mwanadamu kwenye dhama ya dhambi aliyoingia kwa kufuata njia za shetani. Bwana asifiwe. Mbali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo yule hakuwa mwanadamu, mbali alichukua ufano, yani alijifanya kuwa mwanadamu. Manake hakuwa mwanadamu, bali akajifanya kuwa mwanadamu ili atimize hatima ya kumpatanisha mwanadamu na nafsi yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndiyo maana alishinda mauti, kwa sababu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye ashawahi kufufuka na yupo. Hakuna, hayupo. Hata waliofufuliwa walikufa. Bwana asifiwe sana. Lakini ni mmoja tu ambaye ni Kristo, ambaye Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake, ambaye jina la Mungu linitambulishwa kupitia yeye, ambao huo mwili ambao ni wa Kristo ulikuja ukatukuzwa, ukauvaa uungu wote.
Bwana asifiwe. Ninasoma mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo maandiko yanasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Sikiliza kwa makini. Hapa anakufunulia kuwa yule hakuwa mwanadamu, bali ni Mungu, ni mission ya Mungu. Yaani ni Mungu ametengeneza mwili ili aje afanye upatano, apatanishe kati ya mwanadamu na Mungu. Ndiyo maana tunatakiwa kumfata Kristo, na hiyo imani ya Kristo ndiyo itakayotufikisha kwa Mungu. Njia ya kumkaribia Mungu au ya kumfikia Mungu au ya kwenda mbinguni ni Kristo, ni Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa njia ya msalaba ndiyo tunajitakasa kwa damu. Amefia mwenye haki mmoja akafa kwa wasio haki kwa ajili ya dunia yote. Kwa dunia yote wanapaswa kumfuata Kristo. Bwana asifiwe. Yote, hakuna cha dhehebu gani, dini gani, hakuna, ni wote wanatakiwa kumfuata Kristo ndipo wafike mbinguni, la sivyo wataishia kwenye ziwa la moto. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 unasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Bwana asifiwe. Yaani Mungu, huu mwili uliazimishwa sana na Mungu, ule mwili sasa ambao ni Kristo uliozaliwa na Mariam kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Mungu aliuazimisha sana, akaukirimia jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo ni jina la Mungu ambao ulikirimiwa ule mwili uitwe kwalo, ili hilo jina ni jina kuu kuliko majina yote na ni jina la Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna jina lenye uwezo kama jina la Yesu Kristo. Kama unalo lilete, ulitaje. Kama linaweza kutenda miujiza, linaweza kuokoa, linaweza kuponya, linaweza kuondoa magonjwa, kama linaweza kufukuza mapepo, kwa ambalo si jina la Yesu Kristo. Hakuna jina hilo duniani, ila ni jina la Kristo, la Yesu Kristo peke yake, ambalo hilo jina ni Kristo alikirimiwa na Mungu. Ni jina la Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alikuwa anakaa ndani yake. Kwa hiyo ule mwili ukapata sifa ya kuitwa hilo jina la Yesu. Ndiyo maana tunasema Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu ni Mungu. Nitasoma mstari wa 11, neno la Mungu linasema, na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yaani kila ulimi, sio kwamba Wakristo, kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo. Sasa hapa ni Mungu katika mwili. Yaani hapa Mungu ameubeba uungu, ule mwili umebeba uungu wote. Ndio maana sasa Kristo Yesu ilikuwa inaanza Kristo Yesu, sasa hivi inaanza Yesu Kristo. Sasa ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa maana mamlaka yote iko chini yake. Bwana asifiwe sana. Kila ulimi utakiri hilo. Kama huamini kuwa Yesu ndo top, ndo kila kitu, basi wewe umepotea. Hautaona Mungu mwingine bali ni Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana asifiwe. Nafungua kitabu cha Yohana, Yohana sura 14. Yohana sura 14. Tuone sasa wanafunzi wake wanamuuliza ile ambayo nilisema wanafunzi wake wanamuuliza sasa kuhusu Baba ni nani? Bwana asifiwe. Maana wamekuwa wakisikia tu Kristo anauliza Baba ni nani? Sasa mimi nitamuita Yesu Kristo kwa sababu hilo jina amekilimiwa na Mungu kwamba tumuite hivyo. Kwa hiyo wanauliza sasa, Yesu anasema Baba, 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 Baba. Sasa wanafunzi wanataka kumjua huyo Baba ni nani? Bwana asifiwe. Nitasoma maandiko kutoka kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 4.
Maandiko anasema, nami niendako mwaijua njia. Ni maneno ya Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomaso anauliza. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo katika wanafunzi 12. Anauliza, Bwana, unatuambia nawe uendako twaijua njia. Anasema, Tomaso anauliza, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Bwana Yesu akawaambia, mstari wa 6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hauwezi kufika kwa Mungu, hauwezi kufika mbinguni usipopitia njia ya Yesu Kristo. Ndio anaambia mtu yeyote anayehitaji kuja mbinguni lazima apitie hii njia ambayo ndi mimi peke yangu, ambaye hiyo ndo njia ya kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Na mstari wa 7 anawaambia, kama mngalinijua mimi, mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Sikiliza kwa makini. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, hao wanafunzi wanajua huyu ni Masihi, huyu ni Kristo, ni mwana wa Mungu. Lakini anawaambia, sikiliza kwa makini, maana hapa alikuwa anawapa maneno ya mwisho mwisho. Anawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwangu, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Akasema, kama mungalinijua mimi, mungalimjua Baba. Sikiliza kwa makini, kama mungalinijua mimi, mungalimjua Baba. Maana anawaambia tangu sasa mnamjua tena mnamuona. Sikiliza, mmemuona. Wanafunzi wanaambiwa, huyu Baba ninayemuitaga mimi kuwa ni Baba, mnamjua tena mmemuona. Kama mungalinijua mimi, huyo Baba mungalimjua pia, maana mnamjua tena mmemuona. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi ikawachanganya, maana walikuwa wanasikia tu Baba, Baba, Baba yangu, mimi siwezi kutenda neno ila kwa shauri la Baba yangu. Sasa wanataka kujua Baba ni yupi. Mstari wa 8, Filipo anauliza swali, na huyu ni mwanafunzi wa Yesu, anauliza swali. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Maana Yesu anawaambia Baba mnamjua tena mmemuona. Sasa Filipo haelewi, anasema sasa kama Baba tumemuona, hebu tuonyeshe huyo Baba ni yupi. Bwana asifiwe. Tuonyeshe huyo Baba ni yupi. Yesu anawajibu, mstari wa 9, Yesu anawajibu. Yesu akawaambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Yaani Filipo anataka kumjua baba yake Yesu. Yesu anamwambia, wewe nimekuwa pamoja nawe siku zote Filipo, usinijue mimi ni nani? Amwefaza, mimi ndimi Baba, hakuna mwingine ila ni mimi. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo maana yake. Yesu anamwambia Filipo kwamba hakuna baba mwingine ila ni mimi. Ila kilichokuwa kinawachanganya ni ule mwili ambao wanautizama, ambao ni Kristo, ambao ni mwili umezaliwa na Mariam, na ile roho ikae ndani ya mwili ule. Bwana asifiwe. Ukitaka kuelewa vizuri, nenda kasikilize nyuma kwa masomo ya nyuma. Kuna somo la tofauti ya mwili kati ya mwili na roho. Kuna utofauti kati ya mwili na roho. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanaendelea anasema, aliyeniona mimi amemuona Baba, basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Kwamba mantiki hiyo anawaambia yule ambaye ninamuitaga Baba si mwingine, si kama mbinguni kuna Mungu, kuna Baba amenisubiria kule, bali Baba ni mimi peke yangu. Maana maandiko yanasema aliuvua utukufu akajifanya mwanadamu, na wanadamu wakamuona kuwa ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Aliyeniona mimi amemuona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kwa hiyo hakuna baba mwingine ila ni Yesu. Unabii wa Isaya unatimia. Bwana asifiwe. Unabii wa Isaya unatimia, Isaya 9 mstari wa 6, kwamba jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Bwana asifiwe. Naomba nisome hili andiko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Isaya Unabii wa Isaya unatimia kwa maneno ya Yesu. Isaya 9 mstari wa 6. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, kwa maana, Isaya 9:6, kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Sasa unabii wa Isaya unatimia kwa andiko kutoka kitabu cha Yohana 14 mstari wa 9, anasema yeye ndiye Baba wa milele, kwamba hakuna baba mwingine ila ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna, huwezi kumpata Mungu mwingine, maana ni Mungu ndani ya ule mwili mtakatifu uliotengenezwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapaswa uwe katika roho kuelewa haya mambo. Unapaswa uwe makini sana ili uweze kunielewa. Na uwe katika roho. Usipokuwa katika roho utaanza mabishano yasiyokuwa na msingi. Bwana asifiwe. Yeye ndiye Baba. Unasemaje tukuonyeshe Baba? Maana hata Isaya ametabiri yeye ndo Baba wa milele. Sasa hakuna baba mwingine duniani, hakuna baba mwingine tunayepaswa kumwabudu ila ni Yesu Kristo. Maana Yesu ndiyo jina la Mungu. Bwana asifiwe. Na Yesu ndiye Mungu mwenyewe, ndiye Baba, ndo Mungu Baba, ndiyo Mungu Mwana, ndiyo Roho. Bwana asifiwe, ndiyo Roho Takatifu. Ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake kwamba inapasa niondoke mimi ili aje yule msaidizi. Nisipoondoka hawezi kuja, kwa sababu ni yeye peke yake. Anabadilisha namna ya utendaji kazi, kwamba anaondoka yule anayeonekana, anakuja yule ambaye haonekani, kwa sababu wanapaswa kuishi kwa imani na si kwa kuona. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi tunaishi kwa imani, tunayo Roho Mtakatifu yu ndani yetu, nasi tu ndani yake. Kwa sababu na ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Kwa nini ufalme wa Mungu uko ndani yetu? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo hatuwezi kusema sisi kwamba ufalme wa Mungu uko kule, ila uko ndani yetu, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine wala Mungu Baba ila ni yeye peke yake. Bwana asifiwe. Kinachokuchanganya ni utendaji kazi wake, ndio kinachokuchanganya. Nimesema Mungu anipe kibali, Mungu anipe kibali, nitakuja kufundisha tofauti ya Kristo na Yesu. Maana Yesu ni ule mwili umebeba uungu, lakini Kristo ni ule mwili uliozaliwa na Mariam ambao una sifa za kibinadamu, mwili ulioona njaa, mwili ulioogopa maumivu, mwili ulioomba kuepushiwa na hatima ya maumivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nitasoma mstari wa 10. Mstari wa 10 nasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana asifiwe. Yaani anawaambia haya maneno ninayowaambia kwamba mimi ndimi Baba, sio mimi mnayeniona, bali ni kwa shauri la Baba yangu akae ndani yangu, ni kwa shauri la Baba akae ndani yangu. Ni Mungu ndani yangu ndiye anayeongea, sio mimi niliyezaliwa na Mariam. Bwana asifiwe. Au hamuamini, hausadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu nami ni ndani yake? Bwana asifiwe sana. Maana anasema sifanye kazi, huzifanya kazi zake. Yaani yale yote anayoyafanya ni Mungu anafanya ndani ya ule mwili, sio ule mwili unafanya. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tukiona action za ule mwili ulikuwa unalalamika, akaona njaa, niepushie, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ule ndo ule mwili. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 11. Maandiko yamesema mnisadiki ya kwamba, anawaambia mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo huwezi ukanitenganisha mimi na Baba. Maana anawaambia huwezi ukanitenganisha mimi na Baba. Mimi ndimi Kristo, mimi ndimi Baba, maana mwili na roho. Bwana asifiwe. Huwezi ukatenganisha. Hata wewe mwili wako na roho huwezi ukavitenganisha. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini utenganishe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo inakupasa usadiki. Yeye Kristo ndiye Baba. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema raha msadiki hivyo sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Bwana asifiwe. Kama hausadiki kuwa Yesu Kristo ndiye Baba, sadiki kwa kazi anazozifanya. Kwa jina lake mapepo yanakimbia, kwa jina lake tunajilinda kwalo, kwa jina lake wachawi wanatii, kwa jina lake falme za giza zinakimbia. Sadiki kwa kazi zake. Kama hausadiki ya kwamba yeye ndiye Baba, hatulazimishi, ila anakwambia kama huwasadiki basi uamini kwa kazi nazozifanya ndizo zikuvute kwangu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Kama ukitaka kufuata uzima na kweli, basi ni Yesu Kristo, hakuna njia nyingine duniani. Bwana asifiwe. Mstari wa 12 nasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Bwana asifiwe. Yeye aniaminie mimi, akawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, nami na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Kwa sisi tulioamini Yesu Kristo ni Mungu katika mwili, basi anatuahidia kuwa tutafanya yale ambayo aliyafanya na tutafanya kazi kubwa kuliko hata alizozifanya. Bwana asifiwe. Kuliko hata alizozifanya. Bwana asifiwe. Na hilo litatimia kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu asaidie. Mungu asaidie. Nyakati za kwenda kuona dunia, uwezo wa kimungu zinakuja. Zinakuja usoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtumishi asiyesadiki ili hawezi kuwa na uwezo wa kiungu ndani yake. Hawezi kulielewa neno, hawezi kulifafanua kadri na mapenzi ya Mungu. Atalifafanua kimwili, atalifafanua kwa elimu ya kufundishwa na mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini hawezi kulifafanua kwa uwezo wa Roho, maana ni Roho afanyaye kazi ndani yangu, sio mimi. Hapo unavyoniona ninatenda kazi ya Bwana, si mimi, bali ni Roho wa Mungu ndani yangu ndiye atendaye kazi hizi. Ukiniziaki umemziaki Mungu, ukinipokea umempokea Mungu, ukinikataa umemkataa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hilo ndo neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iwaongoze katika kuifuata njia ya kweli. Nyie ambao hamjapata neema ya kuokoka, ninawapa rai ujumbe huu kwamba wakati ni sasa wa matengenezo. Tubu, ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na kisha ufuate njia yake na neno lake ili ufike katika uzima wa milele. Usipofanya hivyo, basi ghadhabu ya Mungu itawaka juu yako na ufalme wa Mungu hautapata kuona kwenye maisha yako. Na yote utakayoyatenda, hata kama unatenda mema vipi, pasipo kutimiza hizi misingi ambayo Mungu ametuambia. Maana mbinguni hawezi kuingia mtu ambaye sio mtakatifu. Mbinguni hawezi kuingia mtu ambaye hajabatizwa, hajazaliwa mara ya pili, hajabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa nini anaingia mtakatifu mbinguni? Kwa sababu tunajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ndiyo inayotusafisha ili tuweze kusema na Mungu. Kwa hiyo kama huna mahusiano na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo, hauwezi ukafanyika, hauwezi ukailisi mbingu. Ndiyo inayotufanya, yani damu ya Yesu Kristo ndiyo inayotufanya kuwa watakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko ni mengi sana, ni mengi sana. Hata somo ambalo Bwana alinipa kuhusu Jina la Mungu na Yesu ni Mungu halijaisha. Nikitaka nifundishe nitachukua muda mrefu sana, lakini hii Roho Mtakatifu ananishuhudia kuwa inatosha, inatosha, inatosha kwa mtu ambaye ana utayari wa kuelewa na aelewe. Maandiko anasema aliye na sikio na asikie, aliye na macho na aone. Bwana asifiwe. Lakini kuna wengine maandiko anasema wana macho lakini hawaoni na wana masikio lakini hawasikii. Yaweza kuwa wewe una sikio la kufa ndio maana hunielewi. Bwana asifiwe. Una macho lakini hauoni. Lakini wenye masikio ya kusikia wamelisikia hili neno na kulielewa kwa uweza wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana wana neema ya Mungu ndani yao. Jina la Mungu libarikiwe na Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Popote unapokuwa, neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nawe na Mungu akuongoze katika kulipokea neno hili na uliishi, likujenge, likubadilishe, likufanye kuwa mwanafunzi kweli kweli wa Mungu. Maana imeandikwa, nitaleta mitume, walimu, wachungaji, manabii, wainjilisti kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Nami katika hao nimeitwa kuwa mwalimu kwa ajili ya nyakati hizi za mwisho, niweze kuwapa watu maarifa na kuwafundisha neno la kweli, ili watu wakae kwenye misingi ya utauwa. Mungu awabariki sana.